Kwa kiwango gani? Ndio maana watu wengi huwa wanapoguswa kwenye eneo la msingi, maisha yao yanaharibika moja kwa moja. Niseme nini mama? Niseme nini? Musa wapi? Omba chochote cha kuandika hapo sasa. Nimpatie andike, asitoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka jamani? Msingi wa mwenye haki ukiharibika atafanya nini? Wewe jaribu kuwaza msingi wako umebomoka kwa nyumba. Nyumba haiwezi baki imesimama. Ni lazima nyumba itashuka. Ni uongo ni ukweli? Hata kama umeweka ndani yake, umeweka sijui jamvi, umeweka labda nini ile, umeweka sijui gypsum, umeweka rangi nzuri, lakini msingi katikisika, hakuna iliyobaki. Eh? Kwa misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini? Hakuna. Sasa mafundisho haya mimi nakufundisha ni mafundisho muhimu sana, uyazingatie na uyarudie tena na tena. Na haya maombi nimekupa key zake na point na vifungu. Kufika nyumbani sio kulala, sio jambo la muhimu. Unalala kwa sababu gani? Kulala sio jambo la muhimu. Hebu kaa nayo pale mezani, maliza, yani kabla chakula kijaje cha dining pale, wakati ule wa usiku, kaa hapo yateteme haya maombi, na inawezekana vitu ambavyo nimezungumza hapa ni uhai wako kabisa, eh? Unaweza kuvitumia hivyo vitu hivi vifungu vinaweza kufungua. Amen, amen, amen. Ninaeleweka sieleweki? Kwa hiyo msingi wa mtu anayetaka kwenda mbali ni mafundisho. Nirudie nisirudie? Msingi wa mtu yeyote anayetaka kwenda mbali ni nini?
Mafundisho.
Ni mafundisho. Na hiyo ni somo yangu sasa. Hicho ndio kichwa cha somo. Hicho ndio kichwa cha somo. Mtu anayetaka kwenda mbali msingi wake ni mafundisho, somo hilo. Au kama kichwa kingine. Msingi ya mwenye haki ikiharibika fanya nini? Ndio mama aliposema hiyo. Misingi ya mwenye haki ikiharibika. Ni sawa kabisa. Sasa weka hapa chini, msingi wa anayekwenda mbali ni nini? Ni mafundisho. Amen. Nataka kwanza uyaone haya mambo. Nataka kwanza haya mambo uyaone kabisa. Uyaone kabisa kwa dhati. Uyaone kwa dhati. Nataka uyaone kwa dhati. Sawa? Hmm? Umenielewa? Ha? Ili uweze kufanikiwa kwenye mambo ya kiroho, uifunge nafasi yoyote ya shetani kwenye maisha yako. Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Kuna maeneo mengi mnampa ibilisi nafasi, anakuja na wasumbua badala na watesa. Unampa nafasi ibilisi. Anasema msimpe ibilisi nafasi. Tunampaje ibilisi nafasi? Namba moja, hatuzingatii sana taratibu na ratiba za Mungu. Ukiwa umpe Mungu ratiba yako, shetani ataingiza ratiba yake kwenye ratiba zako. Narudia, ratiba zako ukizipanga alafu usiweke Mungu kwenye ratiba zako, shetani ataweka ratiba zake kwenye ratiba zako. Hauna ratiba ya kuugua kwa sababu kuna ratiba ya Mungu ilikuwepo, na wewe ukaweka ratiba nyingine ya kwako, shetani atakuwa amepata nafasi ya kuingia kwenye ratiba zako, ataleta ugonjwa. Ule muda ambao ungekuwa uko kwenye ratiba ya Mungu, anakupeleka hospitali, umeshafeli. Kasirika. Mimi nataka nikwambie, ratiba ya shetani kwenye ratiba zangu haiwezi ingia. Kwa nini haiwezi ingia? Ni kwa sababu ratiba yangu mimi imejaa ratiba ya Mungu. Au ratiba ya Mungu imejaa kwenye ratiba zangu. Kila anachopanga, kila anachofanya, ni lazima ratiba ya Mungu iwe mbele ya ratiba zangu. Kwa hiyo shetani akileta ratiba yake kwenye ratiba zangu, nitamwambia Mungu, shetani anachoniletea sio mpango niliyopanga mimi, ni yeye ameamua kupanga anavyotaka, lakini mimi Sijapanga naye tufanye hivyo. Mungu anakuja, anajua anapigania wewe ili ratiba yake ifanikiwe. Sasa kama unapigania ratiba zako zifanikiwe na ziko nje ya ratiba za Mungu, nataka nikwambie Mungu hata ingia. Mna hasira na waangalia, naona mna hasira. Wewe ni wana hasira? Hawana hasira? Wanazo? Eh. Sasa kama wanapata hasira na mimi ndo naendelea kuongea sana kwa viwango vya juu sana. Ni muda mchache lakini wa maana sana. Msimpe ibilisi nafasi. Je, wewe nafasi unaimpaje ibilisi? Namba moja, nimesema ratiba zako azingii ratiba ya Mungu. Au unapuuza ratiba za Mungu kwa kuweka ratiba zako mbele ya ratiba za Mungu. Ratiba ambayo Mungu ameiweka kuwa ni ya kwake, ninakusihi kwa unyenyekevu wa Roho Mtakatifu, usiweke ratiba nyingine. Kuna mambo mengi yanatokea ya kuharibikiwa kwako wewe, kwa sababu shetani anapata nafasi. Anasema msimpe ibilisi nafasi. Nyie mnampa ibilisi nafasi, mnaimpaje? Muda Mungu amepanga ratiba yake na wewe unapanga ratiba zako, huwezi kwenda. Tunakaribia kufanikiwa. Naona na wewe unakuwa unanivuruga muda wote, tunafeli kabisa. Lakini hapa naona kama unakaribia kunipata. Safi. Safi sana. Wewe usikie sauti yangu, mimi una sauti kama nataka kutoka vizuri. Kutoka vibaya. Ni mimi kwa sauti wanaongea sana, hebu niangalie. Sauti inataka kuwa nzuri, unaona inakaribia kuwa nzuri. Eh? Sauti ikiwa nzuri unaongea kwa raha. Ikiwa ambayo unaongea kwa shida. Amen. Sasa ninaomba umtii sana Roho Mtakatifu. Umtii sana Roho Mtakatifu. Nimekuacha wapi? Ndugu na wewe, andika sasa. Umtii sana Roho Mtakatifu. Kila mtu anayetaka maisha ya ushindi ni lazima atengeneze mazingira ya kuwa karibu sana na Mungu. Ah, watu wananikatalia. Usikatae kwa nguvu jamani. Mbona kataa kwa nguvu jamani? Kataa basi kwa sababu za msingi. Haleluya. Umenielewa mama? Umenielewa baba? Umenielewa kaka? Umenielewa dada? Binti umenielewa? Kijana umenielewa? Lazima nifanikiwe, haiwezekani. Lazima niinuliwe, haiwezekani. Lazima nipande kiwango, haiwezekani. Lazima niwe mtu mkuu, haiwezekani. Nini kinaweza kufanya kuwa katika hayo ambayo unajitamania na unajitamkia? Number 1 ni kuwa karibu sana na Mungu. Sasa watu wengi hawataki ukaribu na Mungu, wanataka ukaribu na vitu vyao. Huwezi enda. Niamini basi. Zambura, baba na asubuhi. Andika. Pointi ya pili. So nataka namba moja, ratiba zako Mungu aingie. Namba mbili, Roho Mtakatifu. Sasa shetani tukimpa nafasi anaingia. Unataka kujikwamua kiuchumi, lazima umnyime shetani kwenye nafasi ya mapato yako. Umnyime nafasi. Ukimpa nafasi kwenye mapato yako itakusumbua sana. Sasa Roho Mtakatifu unampa nafasi, na Roho Mtakatifu anaweza kukuhamasisha wewe kujali mambo ya kiroho na Mungu. Roho Mtakatifu ndiye mhamasishaji wa wewe kuwa ukaribu na Mungu. Kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 na mstari wake wa 7. Nipeleke hapo nisomee maandiko, niongee na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja waweze kuiona baraka ya Mungu asubuhi hii kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Asante sana.
Yakobo sura 4 mstari wa 7.
Naomba usome.
Nasema, basi mtiini Mungu.
Semaje? Tulia hivyo. Mtiini Mungu. Basi mtiini Mungu. Vero. Basi mtiini Mungu. Basi mtiini Mungu. Ni mimi nimesema? Ni andiko. Basi mtiini Mungu. Namba moja, umtii Mungu ili shetani asipate Nafasi kwenye mambo yako, jambo la kwanza ni utii wako kwa Mungu. Wewe unatii kiwango gani habari za Mungu? Kiwango unachotii Mungu ndicho kitakachokuwa na uwezo wa kumfukuza shetani. Unatii Mungu kiasi gani? Yes. Unatii Mungu kiasi gani? Eh? My dear. Uko safi. Sasa unapiga maombi. Swali yako sio mbaya kabisa. Ni nzuri kabisa swali. Flora, swali yako sio mbaya. Safi kabisa. Safi kabisa. Basi mtiini Mungu. Unataka kufanikiwa kiroho? Tii Mungu. Unataka kufanikiwa kiuchumi? Tii Mungu. Unataka kufanikiwa kiafya? Tii Mungu. Mungu sio muhuni kama unavyofikiria. Zogo, Mungu sio muhuni. Yaani huju mwambie mambo ya uhuni akubali? Hapana. Mungu ana kanuni. Na ndio maana tumegundua hapo kuna kanuni ya kuhukumu. Kama kuna kitu ambacho unaona kijakaa sawa kukihukumu, ni kanuni ametuwekea. Kwa Mungu ana kanuni. Ili Mungu ampe mtu neema ya hekima, number one, asome sana maandiko. Without the word of God you cannot gather wisdom. Wisdom ni tunda la kusoma
Amen.
neno la Mungu, habari za Mungu, eh? Eh? Habari za Mungu ziwe nyingi kwako. Habari za Mungu zikiwa nyingi kwako, utapata hekima ya unachosema. Vero, si ni kweli?
Haleluya.
Eh. Unataka hekima. Unataka nini?
Hekima ya Mungu.
Hekima ya nani? Soma neno lake.
Haleluya.
Nimeliweka neno lako kwa wingi eh?
Ndio Bwana. Ndio.
Moyoni mwangu nisikutende dhambi.
Ndio Baba. Dhambi.
Sasa utaona kwamba kinachoweza kuondoa uovu na dhambi ndani ya mtu, tamaa mbaya, hila, wivu, faraka, ugomvi ni neno.
Ndio. Ndio.
Umesemaje?
Kinachoondoa hiyo faraka.
Eh? Nimeliweka neno lako kwa wingi ili mimi nisikutende wewe dhambi. Aha. Una neno gani linalofungua wewe uchumi wako? Na una kanuni gani unayoitumia ili Mungu akuinue? Unakuwa kwanza na neno kwa habari yako ya uchumi, alafu wewe una kanuni gani unayoitumia ili Mungu akuinue? Baba niinue, Baba niinue, Baba. Una kanuni gani unayosimamia ili Mungu akuinue? Mama Jackie, kulikoni mama? Ni mapema, ni asubuhi. Unasikiliza tu, unasikia sauti ya Mungu, eh? Neno lako nimeliweka kwa wingi moyoni mwangu nisikutende dhambi.
Dhambi.
Asante.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukafunga ukatenda dhambi, unaweza ukaomba ukatenda dhambi. Neno ni taa na mwangaza. Wamekataa. Wasomee maandiko kabla sijaenda mbali. Wasomee kabla sijaenda mbali. 119 105 Zaburi. Neno la Mungu
Amen.
ni taa ya miguu yangu.
Amen. Zaburi 119 mstari 105.
Aha. Let's go.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Aha. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Ndio.
Sasa sikiliza, unataka uende bila kujikwaa,
Ndio.
uende bila kuanguka.
Ndio.
Anaposema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, maana yake huwezi kuanguka, una neno. Kama ameanguka wokovu, ana neno, na muda wa neno ameupuuza. Umekuja kwa madhabahu, unataka Mungu akusaidie, wekeza sana nguvu zako zote Kwenye kupata maarifa, kwa sababu muujiza, sawa, ama prophecy unapata inalindwa kwa neno ambalo unalo.
Ndio. Haleluya.
Nimekwenda katika njia za Bwana na kwenye njia za kumpendeza, alafu Mungu hajafanya ambacho ameniambia, ninafanyaje?
Ndio.
Yaani wakati mimi najigundua niko sawa na Mungu, nimetimilika katika Mungu, alafu kuna mambo Mungu ameniambia hayajafanyika, na mimi nikijikagua kwenye maisha yangu nagundua sina mahali nimemkosa Bwana, nimekaa naye kwa haki yake, nitafanyaje?
Amen.
Wengi wengi anakagua alafu anaanza kuongea vitu ambavyo vitakuja kumletea baadaye matatizo. Wewe akasirika, nitakasirika. Asubuhi nimefika hapa, nimeanza kuvuvia kwanza neema
Ndio Baba.
ya roho ya maombi.
Amina.
Kwa nini? Nimeanza kwenye utakaso wa nguvu za Mungu.
Ndio.
Nimekuweka wakfu. Kwa nini nimefanya hivyo?
Yes.
Ili usije ukapigwa. Kwa sababu kila anayemgusa shetani akiwa ana vitu anamdai, vile vilivyo ndani yake ndio vinarudi kumdhuru na kumwathiri.
Amen. Haleluya.
Sasa mimi nimeanza leo, nimekuvika kwanza nguvu ya maombi. Nimekupa nguvu ya maombi, neema ya maombi. Nimemaliza, nimekuweka wakfu mwili, roho, nimekufanya kuwa madhabahu, uwe nyumba ya Mungu. Vyote nimefanya. Si nimefanya? Au naogopa? Kwa nini nimefanya vya hivyo? Ili uwe na kibali mbele za Mungu. Anasema hivi, ili ushinde vita, mkaribie Mungu. Basi mtii Mungu. Soma. Soma. Soma Yakobo. Usiame Yakobo, usiame Yakobo. Lakini kupungua kiroho ni kupungua kimafanikio.
Anasema. Amen.
Kupungua kiroho ni kupungua kimaono.
Ndio.
Kupungua kiroho ni kupungua kiimani.
Amen.
Nisome.
Basi mtini Mungu, mpingeni shetani.
Unataka umpinge shetani aondoke na usipate madhara?
Ndio.
Hakikisha uko na Mungu.
Haleluya.
Leo nakukamata, leo nakubomoa, leo nakuvunja. Una wiki mbili leo kwa kanisa, unaudanganya moyo wako. Yaani kile unavyozidi kumkamata sana mkanyage, naye anazidi kukukanyaga usionekane kabisa kwenye nuru ya Mungu.
Amen.
Ili umshinde Mungu, mkaribie Mungu. Na Mungu unamkaribiaje? Kwa njia ya neno la uzima. Mama, tunaelewana kwa kweli?
Haleluya.
Eh? Kitu ambacho hamuelewi, shetani hawezi jilia mtu kumshusha akamwambia na lazima nikushushe. Hawezi. Na unaweza kutoka hapa kwa hasira kubwa sana. Hasira kubwa sana.
Sana.
Ukaongea na mtu anayekutenda mabaya, kama ni wa ulimwengu wa giza amejaa, hawezi kukujibu.
Amina.
Shetani ana akili.
Amen. Ndio.
Na Mungu amefundisha wana wa Mungu kuwa na akili kama za shetani. Nini amuelewe mambo? Nataka niwaambie. Mungu anasema katika kinywa cha Kristo mwenyewe anasema iweni.
Ndio.
Nani? Iweni waerevu kama alafu nyoka ni shetani wa zamani.
Ndio.
Mbona mnagoma? Anasema iweni waerevu kama nyoka, number 1.
Ndio. Nyoka.
Alafu muwe wapole kama huo.
Ndio.
Ona.
Ndio.
Unaweza kaa na mchawi anayekutenda mambo mabaya kwenye ulimwengu wa roho, alafu kwenye ulimwengu wa mwili ni rafiki yako. Hakuna rafiki kama huyu.
Haleluya.
Kwa nini anakupa urafiki wa jinsi ya mwili? Anakupa urafiki wa jinsi ya mwili ili akufunge kwenye ulimwengu wa roho usifunuliwe kujua kama yeye ni tatizo. Na kila unaposikia habari mbaya kuhusu maisha yako, wewe unapima mema yake anafanya kwenye ulimwengu wa mwili, unakataa kwenye ulimwengu wa roho.
Uwerevu.
Ndio.
Ule ni uwerevu ambao Yesu anasema iweni waerevu kama nyoka.
Ndio.
Yeye alimaanisha shetani.
Ndio.
Nyoka shetani amekuja Edeni na akili za ajabu sana. Anafika pale anajua mwanadamu huyu ambaye nimekuja kuongea naye ana akili kama za Mungu, ana mfano kama Mungu, ana utawala kama Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikija kinyume na akili alizonazo atanikataa tu, atanijua. Anamuongelesha kwa namna ya akili, kwa sababu shetani ni mwerevu.
Amina.
Akuja kwa ugomvi. Wewe unavyojifanya pale kwenye mtaa, fika pale unatangaza tangaza, wachawi wote mtaa huu mtajua mimi nani. Shetani haenda hivi. Shetani hata kaja akasema hivi, waombaji wote huu mtaa watanikoma, hawezi. Shetani hawezi. Yeye hawezi. Yeye anakuja kwa akili. Mama, umeamka vizuri. Mtuombee, tuombee sana. Tunataka maombi sana sisi. Sema amen. Ambia mama, ongeza maombi. Nasema huyu mama anataka maombi hana shida. Ukiona mtu yeyote umepiga maombi anapata shida, sawa. Anaweza kuwa shida yake alionayo ni tofauti, na akishaleta shida amejimaliza, hawezi kushinda. Lakini mtu anayepiga naye akanyamaza, ndugu, anaweza kuwa anafanya vitu vingi vya ulimwengu anao una habari. Sasa shetani ndio kanuni yake. Na mama, ubarikiwe sana mama. Kwa kweli unaomba, unaomba sana mama, unaomba mno. Anakusifia. Anasema amina. Anasema kwa kweli hongera. Yaani nyinyi ndio nuru yetu kwenye mtaa huu. Unasema amina. Anachukua 10,000 anakupa, anakuambia jamani, nunua soda. Unywe soda. Tunaanza kuomba, ukunywa na soda, unapokea 10,000 yako. 10,000 yenyewe ile ndio inazungumza kwamba akishakunywa ile soda au uji wa hiyo 10,000, kipawa cha kuomba kuanzia huo muda kizima. Anasema iweni waerevu kama nyoka na wapole kama huo. Sasa shetani akitaka kukumaliza, nyinyi mnajua wale nimeanza nao hapa madhabahuni. Sisi Bwana George tumefika hapa Nsumba, hatukupokea watu wanaosema hatukutaki, tunakung'oa. Hapana.
Ndio.
Wanapika ugali na mlenda na dagaa kavu na nyama ya kukaanga.
Ndio. Ndio.
Mtumishi wa Mungu, ukimaliza ibada, pokea huu mkate, unafanya kazi nzuri sana. Mimi unitegi mimi. Unitegi mimi. Unitegi kabisa.
Hallelujah.
Unitegi mimi kabisa.
Amen.
Mimi sasa huwa ni uwerevu. Yaani roho, yaani mwilini anakusifia, anakupa big up za kutosha.
Ni kweli baba.
Usiku anakuja kwenye nyumba yako, anasema miguu ikimtoa ndani ya nyumba hii, naomba asirudi. Lakini mapema ukiwa unatoka, anajua umeshatoka kwenye mtego, anakwambia jamani, nisahau jana, jamani, unajua ule mtu umerudi, nisahau kuja kujulia hali baba. Sasa nina kitu nataka tuongee. Naomba ukienda mjini uniletee na kitu fulani. Anakupa na hilo mnunulie umletee. Akiwa anajua unaenda wala hautarudi, kwa sababu amekutega usiku. Hiyo ndio akili ya shetani. Sasa na sisi akili yetu ya kumshinda shetani sio tu kumpasua na kukamata na kubomoa. Unamkaribia Mungu. Na unakuwa na akili. Akili yako ni ipi? Akili yako unayoitumia ni ile ya kupigana vita ya kiroho, sio ya kimwili. Sio ya kushinda. Anusiata my dear. Unanielewa mama? Ama unielewi? Iweni waerevu kama nyoka. Hivi we Yesu umekosa vitu vya thamani mbinguni vya kufanyia mfano ili sisi tuwe na akili kama za, kwani mbona hajasema akili kama za malaika? Iweni na akili kama za Roho Mtakatifu, hajasema hivyo. Anajua mwenye akili ni nyoka. Na nyoka ni shetani. Shetani anakuja kwa mtu akamsomea neno, alafu akampotosha.
Amina.
Yaani sio unanielewa ninachosema? Yaani anaweza mtu akaja hapa akasoma neno akapotoka, na ni shetani amelivuvia uwezo. Ni nini kimetokea? Yeye ni mwerevu. Uwerevu wake ni kwamba anakutoa kwenye reli wala hujui kama umetoka. Mzee wa Mbura anajua mambo na muwe waerevu kama ona. Mwanzoni hapo kuna siku moja nikatengeneza jambo fulani.
Amen.
Mtumishi wa Bwana.
Namna unavyohubiri hivi, sauti inaenda huko inasaidia watu wengi. Mimi moyoni mwangu nasikia huruma. Sina kama unapata sukari nzuri, nimekuletea kasukari. Mwerevu. Nyoka ni mwerevu. Nyoka ni mwerevu. Anachukua kasukari kilo 5. Unamaliza mafuta. Na kweli ona, kuna siku moja nimetoa anasema sukari kilo 5. Ni huruma za nyoka. Ni mwerevu, nyoka ni mwerevu. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, unajua wewe bado unafanya huduma, una watu watakaosimama na wewe, lakini Mungu anatumia mawe. Kama sisi ambao hatuna imani lakini tunategemea maombi yenu. Sukari hii Bwana wakupikie chai. Unaweza kupiga maombi, unapiga kachai.
Amen.
Na anasema amen, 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 napokea. Namwekea na maombi Baba wa mbinguni. Na mimi na akili kama za nyoka.
Ndiyo.
Akiwa ananipa najua huyu anataka kunimaliza. Na sikatai kumwambia unanitaka mimi uniwezi yani.
Ndiyo.
Mimi namwambia ubarikiwe sana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nimekubariki. Mungu unayemtumikia aiangalie haja ya moyo wako.
Amen.
Sasa haja ya moyo wako wewe sio ya mimi kubarikiwa. Haja ya moyo wako wewe ni mimi kuua, kufa, uniue. Sasa mimi nikisema haja ya moyo wako maana yake ni kifo ulichonipangia mimi kije kwako kwa njia ya maombi vile vile kwa akili. Mimi namwombea mama nzuri. Ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Namna ambavyo roho ya Mungu imekuagiza utoe sukari hii, ndivyo Mungu akufanyie na kuzidi.
Haleluya.
Huo ni uwerevu.
Haleluya.
Dhamiri yako ya ndani iliyoandaa sadaka hii ukaniletea mimi masihi wa Bwana, dhamiri yako ilivyokutuma unitendee mimi mwana wa Adamu, na we Mungu akutendee hivyo hivyo na kuzidi.
Haleluya.
Anatoka pale anasema nimemkamata. Anasema tayari huyu nimemmaliza. Wote mmetumia uwerevu. Lakini kuna Wakristo wengi hapa kanisani wameongeza nguvu ya vita zao kwa sababu hawakutumia uwerevu baada ya kuwa shetani wamemgundua anawatenda kwa uwerevu. Ukigundua shetani anakutenda kwa uwerevu, na wewe mtende kwa uwerevu. Sijui kuna akili ya mtu nimeifungua. Tunakuwa kwa mafundisho mama. Hii ni akili nimekugawia. Sukari nimeibeba. Nikupe siri. Nimeweka kwenye bajaji. Sikuwa na gari wakati na bajaji. Nakuja na bajaji. Nimeenda nayo. Mama akasema kwa kweli Mungu ametuona. Sukari hamna. Namwambia hii hainyweki. Hii hailiki mpaka ilike. Anashangaa. Anasema umeanza mambo yako. Namwambia a, twende. Alishangaa. Mimi na sukari yangu kilo 5 nafikia kwa sinki. Baba, unamwaga? Tulia mama, huu ni uwerevu. Usiongee kabisa, ni siri yetu. Kaipeka pale kwenye sinki tu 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 yote. Kwa Mungu asante, umefanya muujiza. Aliyenipa sukari jana na nimemwombea maombi ya baraka, tulipokutana kuniongelesha. Unajua mbona? Lakini akuja akasema, yani we nabii, nitapambana na wewe mpaka dunia ijue. Asemi hivyo. Yaani anachukua kitu kwa uwerevu, anakupa kwa uwerevu. Analeta kwa akili, anakupa kwa akili. Na nia ya shetani ni ovu sana, ambaye yeye huwa hafunui uovu. Shetani anafunua wema. Sikia nikwambie, ndani ya mioyo ya watu wanaofanya nyuso zao na vitu vingi kuonekana kuwa ni vyema, watu hao uwachunguze sana kuliko wanaofanya ubaya na wewe unaoonekana. Narudia, watu wanaofanya ubaya na mtu unaoonekana wanaweza anguka haraka kwenye vita yao kuliko wanaocheka alafu wana ubaya ndani yao. Hautajua. Amen. Na mmekamatwa. Sasa mimi nimeshakutana na vitu sio vya kawaida hapa. Vingi. Vingi vinakuja kwa uelevu kabisa. Shetani anajua nikimfuata huyu nabii akajua kwamba mimi nina shida na yeye, kwanza uwezo alionao wa kiroho, Atanivunja dakika moja tu. Sasa wanakuvunjaje? Cha kwanza wanakuingilia kwenye uwezo wako. Anakupa kitu ambacho ule uwezo ulionao atakuwa ameukamata. Akiukamata uwezo ulionao, ina maana hata ukisema na kupasua, unampasuaje wakati ndani yako kuna madhabahu yake? Unampasua kwa sababu ndani yako kuna madhabahu ya Mungu ndio ina nguvu. Sasa akikuangalia akajua uwezo ulionao utamdhuru, yeye anakupa kitu ambacho kitaupunguza uwezo wako. Na ni kwa uwerevu nani? Hakuna vita. Ukisha kipokea ukakiweka, madhabahu ya Mungu inabomoka, inajengwa madhabahu yake ndani yako. Kwa kila ukimpiga unajipiga mwenyewe kutokea ndani, kwa sababu ndani yako umeshaijenga madhabahu yake. Wana wa Mungu, unaona kama nakukosea sana eh? Na basi mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unapomkaribia Mungu, Mungu hana tabia ya vita ya mwili. Mungu ana tabia ya kiroho. Yaani unaweza ukaamka asubuhi, sijui wewe ukiamkaga kama Mungu unafanya nini? Mimi naweza amka mzee lini? Usiku wa manane. Nikatafuta mahali kuna mti katikati ya msitu na kamba, namwambia Mungu, huyu ni fulani.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Huyu ni ninaupanda ule mti, naanzia kule juu, namfunga kwa kumzunguka, namwambia hapa ni kichwani, mwishoni ni mguuni, namwekea vifundo 6 kwenye ile kamba, mwishoni kule.
Fulani.
Nimalize, namwambia asante Bwana Yesu. Kesho asubuhi nakuja, tukikutana naye uwezi amini mzee wa Mungu, na muwao. Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Uwerevu,
Ndio.
uwerevu. Mimi nimewahi kamata mtu kwenye mtaa huu, simtaji, lakini kuna kitu alikuwa amenifanyia ambacho sikuwa nimekielewa vizuri sana.
Ndio.
Nikamkamata. Nikaanza kumchapa viboko usiku kucha. Na watu kaka mimi hao wanaenda. Wanasema niko nje kuliko barabarani kule njiani na viboko vyangu. Nikampa viboko. Kumbe bwana katika ulimwengu wa roho vimemfikia hivyo viboko. Sasa asubuhi natokea huku mtaani namkuta. Anasema kifua. Kifua mtu wa Mungu, kifua. Niko vibaya. Yaani mgongo wote haupo. Huwezi kusema I say Mungu anaishi. Unajua usiku nilikukanyaga, huwezi mwambia. Unamwambia unataka nikutendee nini? Niombee mtu wa Mungu. Piga magoti. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Huyu mtu unaijua nia yake. Usikasahau. Unapoombea mtu maombi, hakikisha nia yake unaihusisha kwenye matamko yako. Unaweza kumbariki akawa sawa. Hilo ukishasema unaijua nia yake, unajua na dhamiri yake. Mungu anasema hapo umekuja vizuri. Sasa basi Mungu, sawa sawa na dhamiri yake, sawa sawa na nia yake, ninamwombea apate kibali machoni pako, umtendee sawa sawa na nia yake na mawazo yake. Nimekupa akili mimi. Sasa unasema amen. Ukitoka pale alipo, ile hali yake inakuwa kama mara 10 mbaya. Ana nilipoombewa ndio nikaharibikiwa zaidi. Nia yako ilikuwa inasemaje? Na akili zimeingia hazijaingia? Zimeingia hazijaingia? Akili zinaingia zingine. Sasa basi nataka uwe na uwerevu kama ingawa tunaenenda katika mwili, hatupigani vita kwa jinsi ya mwili. Ulikuwa unaelewa Mungu anasema nini? Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu sisi hatupigani kwa jinsi ya mwili. Tunapigana kwenye ulimwengu wa roho, tukiziangusha ngome na fikra za adui shetani. Sasa unapokuwa umetoka kwenye roho ukaanza kupigana kwenye mwili, upigani kwa nguvu za Mungu, unapigana kwa nguvu zako. Mimi unayeniona mimi kauzu, unajua mimi naweza kuwa niko kwa nyumba nikaamka nikakamata wafanyabiashara wote na fimbo, Wanaonivuruga kwenye biashara ninawapiga viboko kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Alafu asubuhi nikitokea nawaita, jamani, sisi ni wamoja, mbona mnajitenga? Leo chai ya asubuhi gharama zangu. Unawakusanya, wanasema kweli uchai tuliomtengenezea umemkamata vizuri. Wewe hujakamatwa. Wewe unajaribu kuzipa madhabahu zake kitu cha madhabahu yako ili zizofike. Nisikilize. Watu wengi wa ulimwengu wa giza wanapomuinda mtu kwa vitu vya mwili, sawa sawa, wakamtega akashindikana, wanamletea vitu vitakavyoungamanisha naye kwa nafsi. Niamini mimi. Niamini mimi. Niamini mimi. Lakini sio kama wewe. Wewe unakaa tu kwenye maombi na kukanyaga na kukanyaga, aishi hapo. Yeye analala na kukanyaga usiku kucha, alafu anamwambia mkuu. Mkuu namjua. Na huyu mama nimemtega siku nyingi amenishinda. Nifanyeje? Mwambie nenda ununue kitambaa. Shone nguo. Kileta hapa tukisemeshe. Alafu mpelekee. Mwambie kwa kweli nimekufurahia sana. Mungu tengeneze nguo yako uvae. Wewe unapokea vazi ambalo limenyunyizwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Lengo lake usife, uwezo wako ulionao ndani yako uzima. Tafasiri nzuri ni kwamba sio kila ving'aavyo vyote ni dhahabu. Kuna vinavyong'aa lakini asante sana, asante sana, asante sana. Sijui kasa atakuwa amenielewa. Nani anielewe hata hivyo? Nani anayenielewa? Hebu sema amina nzuri kama umenielewa. Sema tena amina nzuri kama umenielewa. Kwa hiyo lazima kwenye uokovu wako uwe mwerevu. Vero nimesemaje? Lazima uwe mwerevu. Uwe mwerevu. Ukienda kwa akili za kibinadamu, shetani ana akili nyingi. Hawezi kuja kwako kichwa kichwa. Yaani kwanza anakukagua, anagundua uwezo wake uko wapi. Yaani ni mfateni, anagundua huyu anapenda kula. Nikimletea kitu ana njaa. Yaani hawezi kujiuliza nani amembariki. Yeye atafakamia tu. Kuja nyama kilo 2. Nimewahi letewa mimi mguu wa mbuzi.
Ndio.
Na nimetoka kwenye maombi ya siku 21. Na mimi ni mpenzi wa supu ya mbuzi George vibaya mno. Mbuzi. Napenda sana mimi supu ya mbuzi. Mama naambia uongo hao. Napenda supu ya mbuzi. Lakini ukiniletea una mtego, mimi siwezi kuinywa.
Amen.
Sinywi mimi. Siwezi. Chukua mguu wa mbuzi nimepelekea paka. Nimemshukuru na nimemwombea na sikumwambia kama najua. Kwa sababu vitu vingi unavyojua kiroho, usitangaze kuwa unajua. Unapotangaza kuwa unajua, ndio umefungua mlango wa adui.
Haleluya.
Usitangaze. Nyinyi mna matangazo mengi ndio mnakuwa matangazo mengi.
Ndio.
Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha. Yaani mimi kuna vitu vingi unafeli.
Amina baba.
Ukifunuliwa hiyo ni siri yako, Mungu amekupa siri yako.
Haleluya.
Ukishaongea na mtu, hilo jambo limekuwa roho. Watakaoingia kwenye ulimwengu wa roho watajua umejua.
Haleluya.
Wataongeza kiasi.
Amen.
Mbona mimi najua watu ambao wamefanya matukio mbalimbali mpaka leo sijawahi ongea na wao. Kwamba isipokuwa sasa kuna siku nikivamiwa hapo kidogo nawatumia salamu.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Kwa mama kidogo natumia salamu.
Salamu ni muhimu.
Eh?
Ni muhimu.
Tumia salamu. Kwamba salamu zenu nimezipokea.
Ndio.
Eh? Kijana, naandika bana, uko safi. Ungependa niendelee au ungependa niishie hapo?
Endelea baba.
Kitabu cha Zaburi 11. Niendeleeje, muda umeisha? Kidogo nini? Muda umeisha. Zaburi 11 mstari wa 3. Kasi hapa. Tuanze kupiga sifa, muda umeisha. Namalizia tu basi. Yesu oye. Umenielewa mama?
Amen.
Umenielewa baba? Shetani ni mwerevu na Mungu anatuambia Iweni waerevu kama nyoka.
Amen.
Kwa sababu nyoka ile amewahi kuiona imemfuata.
Ndio.
Nyoka imemfuata. Yesu hakuongea kwa bahati mbaya.
Ndio.
Nyoka imemfuata kama ibilisi, ikamwambia, inaona ana njaa, anataka ale, amemaliza mafungo ya siku 40, anataka kula.
Ndio.
Eh? Nyoka inakuja kumwambia, wewe si mwana wa Mungu? Just prove your power. Hili jiwe geuza liwe mkate, na ni mawazo yake.
Amen.
Yesu angeweza kufanya hivyo, jiwe likawa mkate, kwa sababu kwanza ni wazo lake na ndivyo alivyotaka kufanya.
Mkate.
Ila sasa kabla hajafanya imeingia sauti ya shetani. Kwa maana yake angegeuza jiwe likawa mkate, ungekuwa ni ushindani wa kujidhihirisha nguvu zake, jambo ambalo alikuwa sawa. Anamjua na anagundua kwamba hivi kwenye akili hii ya huyu jamaa, hawa watoto wangu nao waokoa watatoboa. Anagundua watoboi. Ili watoboe, niwaambie, wawe na akili kama za kwake, wawe waerevu.
Amen.
Amemfuata, anamwambia, wewe si mwana wa Mungu? Eh, ni maandiko kabisa. Kwa sababu wana wa Mungu watadhihirisha nguvu, wana wa Mungu watafanya miujiza na ishara zitafuatana nao, kwa sababu wanaamini Biblia. Alafu anakuja kwenye hiyo hiyo akili, anamwambia dhihirisha nguvu, wewe ni mwana wa Mungu. Yesu anamwambia hapana, hatuishi kwa mkate, tunaishi kwa neno.
Amen.
Ule ni uwerevu wa hali ya wewe, jaribu ipime hiyo akili ya shetani aliyokuja nayo kwa Yesu.
Haleluya.
Anamwambia iweni waerevu kama nyoka. Sasa anamwambia kama mambo ya mawe yamekushinda, hiyo wala sio mbaya. Mimi ndio nikwambie kitu. Biblia inasema hivi, atakuagizia malaika wengi, nao watakubeba, hutajikwaa mguu wako. Sasa toka hapo juu ujitupe chini. Ni akili. Naye anajua kabisa nikijitupa malaika watanipokea, wanibebe. Je, ni kwa sauti ya nani unafanya hiyo jambo? Ya shetani umekwama.
Amen.
Kwa sababu Mungu afanyii maelekezo unayofanya ikiwa shetani ndiye ameongea. Mungu anafanyia kazi maelekezo ambayo ni yeye amesema.
Haleluya. Haleluya.
Asante sana kwa makofi. Niko kama Asante sana.
Amen.
Haleluya. Sijui kama kuna kitu kinakuingia.
Amen. Naelewa.
Eh? Kuna kitu kinakuingia? Kidogo au kikubwa? Umenielewa?
Ndio.
Anaona mbona Yesu ana akili nyingi huyu? Ngoja nimchallenge tena. Nimwambie kitu kingine ambacho ni tofauti na hicho. Akaja kingine. Yaani ni uwerevu na ni akili ya hali ya juu. Na mimi nataka nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanakutana na shetani, anaongea nao hekima ambazo wao hawezi kuzipambanua kwa sababu hawana neno. Na wanaamini ni Mungu ameongea nao. Kumbe ni shetani anataka kuwapotosha. Mimi nakwambia, oh, uniamini mama.
Amen. Nakuamini baba.
Wasomee waniamini.
Anasema kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini? Huna neno. Huwezi.
Ndio.
Mama ni 11 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hii ni 105. 1 0 2. Haleluya.
Amina.
Nimeeleweka au sieleweka?
Umeeleweka.
Eh?
Umeeleweka.
Kwa lazima shetani tumpige kwa akili. Tukija hapa reka shata, reka pa shata, ra, unaweza kupiga mpaka yani, kwa sababu nikiwa mimi niko kwenye sauti ya kuomba, wewe unaweza ongea jirani yako majini.
Ndio.
Salva, leo utanikoma kwa damu ya Yesu, ninakupasua na kukanyaga hilo duku umeingia mule, umeweka na madawa nimeona na ilizi, leo kitaeleweka. Ukiingia hapo unasema, yani wewe ukifika kwake huwezi ongelea mambo ya ilizi zake. Hata ukiziona unanyamaza kimya. Unamwambia kwa kweli una hata ya kuuza Mungu Bwana anakuona. Lakini unajua ni shetani. Usifanye vitu ambavyo haina sababu. Lazima uwe na akili nzuri. Wangapi wamekasirika? Eh? Wewe au unapigana nao kimwili. Tumeenda kwa Vero siku moja, yeye ni shahidi. Tumepokelewa na wajomba zake na wajomba ni wachawi mno wale, wanakuwa na dawa nyingi, wanakuwa waganga wana dawa. Bwana ananiambia tusiingie hata kwao. Tuingie. Tuingie. Wewe si kweli? Ulikuwa umeona tusiingie. Kama tuingie, hawatuwezi. Tena tukija tuwaombee na kuombea. Tumemwombea mjomba wake mmoja, akasema baba, unaombea mtu ambaye anakufa kesho? Mimi nataka afe. Mwambie kumwombea akuzuii kufa. Mimi nitamwombea maombi ya hekima. Nikamwombea, Baba wa mbinguni, ikiwa huyu baba anakupendeza, mpe maisha.
Umpe maisha, na kama hakupendezi, fanya vile uonavyo vema. Amen. Tumetoka siku 2 amekufa. Zilipita kama mwezi au miezi ngapi? Mwisho mwezi akafa.
Amen.
Na ameshaniambia huyu ndio watu wanatuibia nyota na vijana wake. Ila tuende tuingie. Kamwambia, amesema baba, tuingie kwenye nyumba ya watu wanaotuibia nyota, tuingie sisi. Huenda kuingia kwetu inakuwa ni haraka yao ya kuondoka. Na tumeingia tumefanikiwa. Lakini tumeingia kwa uwerevu. Ningefika pale kuna walokole wengine bana, kama nyie na nyie ni walokole wa aina fulani. Unafika kwenye nyumba ya mtu unasema leo nataka niagize moto. Matunguli nayaona mkono wa kushoto. Hajakwambia hivyo. Kosea sana. Unaweza kwa seriously eh? Unaweza ingia kwenye nyumba ya mtu. Ni sawa eh? Yaani ukiingia kwenye roho rekashata unaanza kuona kwenye dari tu hapo juu ya paa kule ndani yapo. Unaanza sema natuma moto hapo juu. Umevuruga hiyo ibada, umeivuruga. Nimekwenda kwa Mnyarwanda mmoja, ngoja nikupe siri. Kuna baba mmoja Mnyarwanda alikuwa nyakati zile anakuja anataka msaada wa kiroho. Na akaniambia ukipata neema uje nyumbani kwangu nifanyie ibada ya maombi na familia yangu. Unanielewa vizuri? Nikasema mimi wakati nimeomba neema na kibali kwa Bwana niende kwake, si hakuna chenye nilifunuliwa kumuhusu. Sasa nikafunga safari yangu nikaenda. Nimeingia mle ndani ya nyumba, unanielewa? Mtu ambaye anataka Mungu amwingilie kwenye maisha yake, unanielewa? Ninagundua kuna chumba ndani ya nyumba hiyo ambacho hakifunguliwi, kina madhabahu ya mashetani, ingawa anamtafuta Bwana. Na ukimuona nje anavyozungumza mambo ya Yesu na anavyoyataka, huwezi amini kama ana madhabahu. Sasa haya, ona madhabahu na madhabahu zimekutana, na zilipokutana ni mahali pa madhabahu nyingine, kwa sababu kwake ni kwenye madhabahu yake ambapo mashetani anajitawala na yanajimiliki. Mimi nafanyaje? Nieleze mimi nafanyaje? Sasa nikiwa kwenye roho pale nianze kuyapiga. Ninasema hicho chuma ambacho hakifunguliwi ninakifungua kwenye ulimwengu wa roho, nakipiga moto. Nifanye hivyo? Eh? Sikufanya hivyo. Nikamwambia Bwana Yesu, unawapenda wote wakupendao. Moyo wa huyu baba wewe ndio unaojua unakupenda ama haukupendi. Anga mtu anayekupenda atashika njia zako na amri zako, na asiyeshika njia zako na amri zako baba hakupendi. Sasa mimi moyo wangu ni mdogo kabisa, siwezi ona mambo ya huyu baba, wewe unayaona. Uza vita, uza vita, uza vita, unayaona hayo mambo eh? Hayo mambo unayaona. Sasa ingilia kati ya haja ya moyo wake. Nikasema amina, nikaondoka. Nikwambie kitu, nikwambie kitu. Nilipomaliza kuondoka, akaanguka akazimika kabisa tena. Alikuja kuzungumzia hospitali tena, sema nabii alikuja hapa ameniombea, nimeanguka, muite aniombee, yeye anajua kwa nini nimeanguka. Na mimi nikaja kisiasa, kimwelele si mwerevu. Nikamwambia mimi najua kile kuangusha, akasema unajua, niombee. Nikamwambia sasa kama unataka niseme live, wewe omba kwanza. Nikaomba. Kama amemaanisha kuacha mambo yanayomfunga, umrehemu. Kama hajamaanisha, mfundishe njia zako. Amen. Mungu awabariki sana. Okay, kuna swali hapo? Kuna swali hapo? Hamna swali. God bless you. Amen. Tukutane kwenye ibada ya pili.
Amen.
Shika sadaka yako umtolee Mungu kwenye ibada hii kwanza.
Ndiyo.
Umwambie Mungu, sadaka hii na maombi yote niliyotamka nimeomba kwa ajili ya kazi yako hii na kwa ajili ya maisha yangu, nisaidie, unitetee, piganie, ongoze, fanyia amani na baraka.
Ndiyo. Amen.
In Jesus name.
Simama kwa miguu yako miwili.
Amen.